Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans inajipanga kufanya bonge la usajili la nguvu ili kuendana na kasi yao, huku jina la Luis Miquissone wa UD Songo ya Msumbiji likiwa la kwanza kutua mezani kwa mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Dr. Mshindo Msolla, likifuatia jina la mkali mwingine wa Platinum ya Zimbabwe Perfect Chikwende. Wakati Miquissone akikumbukwa na wapenzi wa soka hapa nchini kwa bao lake safi la mpira wa adhabu aliloifunga Simba hivi karibuni katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika jijini Dar es Salaam, Chikwende juzi alipiga hat-trick wakati timu yake ilipoilaza UD Songo kwa mabao 4-2 tena kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, tena wakiwa ugenini. Dr. Mshindo Msolla alisema kuwa pamoja na kuwa na kikosi kizuri, lakini mnadhani kuna umuhimu wa kusajili wachezaji mahiri zaidi wa kuamua matokeo ya mechi zao kuanzia za Ligi Kuu Tanzania Bara hadi zile za kimataifa. Alisema wanaamini kuna uwezekano wa kikosi chao kufika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, hivyo kupata nafasi ya kukiongezea nguvu kikosi chao, akiahidi kutofanya makosa katika hilo. Wachezaji tulionao si wabaya sana. Tatizo tulilonalo, tumeingiza wachezaji wengi wapya, wanahitaji muda wa kukaa pamoja kwa muda mrefu. Kwanza hata kwa timu ilivyo sasa, Mwalimu Mwinyi Zahera amejitahidi sana, alisema Mshindo Msolla. Hata hivyo, Dr. Msolla alikiri kuwa pamoja na hilo, tunahitaji kupata wachezaji wa kiwango cha juu zaidi wa kuamua matokeo. Mchezaji kama yule wa UD Songo, akimaanisha Miquissone, ambaye shughuli yake sote tuliiona walipocheza na Simba. Ukiwa na wachezaji wawili au watatu kama wale, unakuwa na uhakika wa ushindi. Alipoulizwa iwapo Miquissone yupo katika mipango yake, Dr. Msolla alisema kuwa ndiyo, kuna mtu analishughulikia hilo, lakini pia tunaendelea kuwafuatilia wengine wenye kiwango cha juu kutoka katika timu hizi zilizopo ligi ya mabingwa. Tutaangalia wale waliong'ara hatua za awali ya raundi ya kwanza kabla ya kuingia makundi. Lakini wakati Dr. Msolla akimpigia hesabu kali Miquissone, ukweli ni kwamba itakuwa ni ngumu mno kwa Yanga kumpata nahodha huyo wa UD Songo, kwani kwa sasa ni mali ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ikiwa imemsajili kwa mkataba wa miaka 4, ikimwacha aendelee kupata uzoefu ndani ya kikosi chake hicho cha UD Songo ya Msumbiji. Juu ya hilo, Dr. Msolla ameapa kuwa tayari kuvunja benki kumsajili mchezaji yoyote ili kukata kiu ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Na kuhusu Chikwende vipi? Mchezaji huyo ambaye aliongoza Platinum kushinda mabao 4-2 juzi dhidi ya UD Songo, tena wakiwa ugenini, inaweza isiwe rahisi kwa Dar es Salaam Young Africans kumpata, kwani timu yake nayo imetinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, mbele ya swala la fedha hakuna kisichowezekana. Hivyo iwapo Dar es Salaam Young Africans watakuwa tayari kuvunja benki, wanaweza kumpata mchezaji huyo, hivyo kukifanya kikosi chao kuwa moto kwelikweli na wa kuotea mbali. Chikwende raia wa Zimbabwe, ana umri wa miaka 26, akiwa ndio injini ya Platinum ya Zimbabwe katika kuzalisha mabao na kufunga pia. Ikumbuke Dar es Salaam Young Africans waliwahi kuchukua wachezaji kutoka Platinum ya Zimbabwe ambao ni Thabani Scara Kamusoko pamoja na Donald Ngoma. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinaonekana kukosa makali ya kucheka na nyavu hadi sasa, washambuliaji wake wakiwa wanashindwa kufunga mabao zaidi ya mawili katika mechi za mashindano. Washambuliaji wanaotegemewa kwa sasa na Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na Juma Balinya, Sadney Urikhob, Patrick Sibomana, Isa Bigirimana, Mebi Nkalengo, Mrisho Ngassa pamoja na Deus Kaseke. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.